Mfululizo anamshenyeta, anamfanya Simba vibaya sana. Hii ni ishara ya kwamba tayari Young Africans ni mbabe mbele ya Simba.
Hiyo sio ya kuongea polepole. Nilishawahi kuongea na kama unakumbuka katika interview moja niliifanya, watu wakasema huyu ndo Friji tunamjua. Nilisema Yanga kwa Simba yani ni kama mwembe wa uani, Yanga anajichumia tu, yani anaenda anatikisa tu ule mwembe anajilia. Na nilikuwa nasema sijui kwa nini Yanga wanakataa kwenda kucheza, wanasema hatucheza tuchezi, kwa sababu ana uwezo wa kumfunga Simba. Yani Yanga anaweza akaamka leo akamfunga Simba, kesho akaamka akamfunga Simba, kwa sababu ameshajua namna ya kucheza dabi. Yanga anajua kucheza dabi. Kwanza hana pressure. Ukitaka kujua hilo, angalia Yanga amemkosa Stephane Aziz Ki, ameshauzwa sasa hivi. Leo Dube hakuwa kwenye fomu yake, lakini bado Yanga wanacheza bila forward ambaye alikuwa wa moto, baadaye ndo anaingia Mzize. Bado Simba anashindwa kufanya kitu, na unaona namna ambavyo waliwautshani Simba kuanzia kimbinu. Simba leo alikuwa akikana mpira ni dakika moja na hauoni pasi zikifika. Kwa hiyo utaona namna ambavyo Yanga amecheza kujiamini hizi dabi, na mwisho wa siku unaweza ukasema Yanga ni lidude likubwa when it comes to derby, Yanga ni lidude lingine kabisa. Sasa kwangu nasema Simba wanapaswa kurudi kwenye maandishi na makaratasi yao ya kina Pierre Lechantre kipindi kile, ya kina Patrick Aussems Uchebe, kwamba wapi walikuwa wanaweza kumfunga Young Africans kwenye dabi, kwa sababu sio kwamba Simba ni kina kikosi kibaya. Simba ina timu bora brother, imefika finali dhidi ya RS Berkane, wewe umeona. Leo hii Jean Charles Ahoua ndio top scorer, bado hajafikiwa goli 16 mpaka sasa. Leo Mzize amefikisha ya kwake ya 14, lakini utaona namna ambavyo mambo yamekuwa, bado utaamini kwamba Young Africans wanajua namna ya kuzicheza dabi kuliko Simba. Na leo Simba alikuwa afe goli zaidi ya 3. Goli 5 nilikuwa naziona tena kipindi cha kwanza, kwa sababu Simba walikuwa wakifika katika eneo la mwisho la Young Africans, hamna wanachofanya, papara ni nyingi. Angalia namna ambavyo Steven Desse Mukwala akipewa pasi anaanguka mwenyewe, hajui afanye nini, lakini pia alikuwa anabaki mwenyewe mbele, hakuna anaenda kumsaidia. Utasifia ubora wa big brain defender Dickson Job ambaye ndio beki bora kwa msimu huu kwangu, naweza nikasema amejua kumoutshine, akija huku anaye, akienda kula akutana na Ibrahim Abdullah Bacca. So utaona namna ambavyo Yanga amecheza kimkakati. Kwanza kimbinu, kocha Abdulhamid, huyu jamaa anaitwa Hamdi Miloud na anaitwa Hamdi Miloud. Miloud aliweza kumkamata kimbinu. Miloud alimkamata kimbinu Fadlu Davids mapema sana, kwa sababu leo kamtia Duke Abuya pamoja na Khalid Aucho juu, akamwekea Mudathir Abbas. Kwa hiyo utaona namna ambavyo alikuwa anafanya, na baadaye ukaona namna ambavyo akafanya mabadiliko, akamtoa Dube, akaingia nani? Mzize. Ukaona namna ambavyo anafanya. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba leo Hamdi Miloud ameweza kumoutshine Fadlu Davids na amemzima kabisa kimbinu. Wewe angalia, anamtoa Kagoma. Mabadiliko yanafanyika, anaingia huyu Abdulrazak Hamza. Lakini Hamza bado akashindwa kuhandle ile pressure. Lakini angalia namna ambavyo baadaye anafanya mabadiliko, anaanza kuingiza wachezaji wake, bado ana relax na wanafanikiwa. Kwa hiyo kwa Simba bado wanapaswa kujifunza zaidi wapya. Lakini pia walikuwa wanacheza chini ya kiwango, inawezekana hawakuwa kwenye fomu yao, hasa kwenye mazoezi pia inawezekana hawakuwa poa.
Ni viongozi wa Simba wamekosea kuja kutangaza mechi masaa 5 kuelekea mchezo huu.
Nani?
Viongozi wa Simba wamekosea kutangaza mechi rasmi kupitia ukurasa wao baada ya masaa 5.
Yaani kama walipaswa kusimamia msimamo wao kwamba bana hatuchezi mechi, walipaswa wasipeleke mechi. Lakini mwisho wa siku wamepeleka mechi na wamedhalilika kwa sababu wamecheza mpira mbaya kuanzia kipindi cha kwanza hadi kipindi cha pili, hawakuwa na mpira mzuri na bado wamefungwa na Yanga ambayo leo hii Yanga walikuwa wako chini, si ndio? Lakini mwisho wa siku wameshindwa kumfunga. Kwa hiyo inawezekana Simba hii mechi hawajajiandaa nayo. Na mara baada ya mechi hii, trust me, kuna mpasuko utakuja kwa upande wa Simba.
Kuna mpasuko,
Kuna mpasuko utakuja. Nakupa hiyo kodi ndugu yangu, ichukue, itakusaidia mbele ya safari. Mambo mengi yaliyojificha kwa muda mrefu yatafyatuka kwa sasa, kwa sababu naambiwa hii mechi ya leo Mohamed Dewji hakutaka kabisa hii mechi.
isichezwe. Ndio mpya bwana Friji.
Hakuhitaji hii mechi. Nakupa Mo hata kidogo.
Ameshindwa kugandisha leo.
Mo alikuwa anataka watu kwanza wajiuzulu pale, kwa sababu ameona mambo yanayofanyika ni mambo ya hovyo. Wamekuwa watu wa ndio mzee. Lakini pia mwisho wa siku ameona namna ambavyo klabu inaendeshwa tu. Kuna baadhi ya wachezaji, kuna wachezaji walishaenda kushtaki pale, wanadai bonus zao.
Hawajalipwa.
Bonus zao. Wanadai bonus zao. Yaani leo wamekuja kucheza mara baada ya kuambia okay, pelekeni timu. Na leo walikuwa post mechi kwamba wanacheza saa 10 za jioni, ndio walikuwa muda wa kupost. Lakini wakaambia bana, postini, acheni mambo yenu. Kwanza wamewadhulumu mashabiki wao.
Hii ni mechi ya dabi. Hii ni mechi ya kuamua ubingwa. Mashabiki wanatoka mikoani wanapaswa kuja kuangalia timu yao. Lakini kwa roho mbaya ya kutokuwapa wananchi labda pesa, kwa sababu akija watawapa pesa inawauma wao, mwisho wa siku wamefungwa. Sasa kitu gani ambacho unaweza kusema Simba walijificha? Wanajua kichawi hawamwezi Yanga, kiserikali hawamwezi Yanga, kimpira, kiuwezo, kiquality hawamwezi Yanga. Sasa walikuwa wanajificha wapi? Leo wameonyeshwa namna ambavyo timu kubwa inapaswa kucheza, hasa michezo ya dabi.
Friji Pacome Zouzoua tuzo ya mchezaji bora wa mechi mara 8 msimu huu. Mchezaji aliyochukua tuzo hizo mara nyingi. Namba zake, anastahili kuwa MVP wa ligi yetu.
Kwa always desturi huwa inasema kwamba unapochukua ubingwa una nafasi kubwa ya kuwa MVP, lakini Jean Charles Ahoua ana namba bora sana ukiangalia consideration yake, namna ambavyo amefunga magoli mengi, dakika alizocheza, work rate yake na distance aliyoikava uwanjani, kwa maana amekimbia dakika nyingi, kilomita nyingi sana uwanjani. Pacome Zouzoua of course alipata majeraha hapo katikati, lakini namba zake zinambeba. Leo amefunga goli lake la 12 akiwa na assist 9, akiwa amehusika moja kwa moja mpaka sasa hivi kwenye magoli yake 21. Lakini quality yake na kitu ambacho kingine kitambeba kumpatia tuzo ya MVP ni ile kuchukua tuzo za mchezaji bora wa mechi zile za moja kwa moja. Kwa maana ana tuzo 8 ambazo amezibeba na no doubt atapatiwa hiyo tuzo ya mchezaji bora. Na kwa sasa kitu ambacho kinatokea, Jean Charles Ahoua tayari ni top scorer. Anaondoka na golden boot. Pacome Zouzoua no doubt wamechukua ubingwa. Amehusika kuisaidia timu yake kufanya mambo mengi yatokee. Amehusika kwenye magoli mengi, amehusika kwenye assist, lakini pia amehakikisha kila goli ambalo analifunga limekuwa la kishujaa na la kuwapa pia Yanga matokeo. So no doubt sasa anaweza kupewa hiyo tuzo kwa sababu amechukua pia ubingwa. Hiyo ni criteria nyingine ambayo pia inahusika zaidi. Sawa, umesaidia timu yako, imefanya mengi, lakini je, umechukua ubingwa? Una nini kwenye kabati? Kwa hiyo hiyo no doubt Pacome Zouzoua one of the best player. Na nilisema Pacome Zouzoua anafichwa na kivuli cha Stephane Aziz Ki. Siku nyingi sana Pacome alikuwa ana deserve kuvalishwa crown pale Young Africans. Nani anacheza zaidi ya Pacome Zouzoua pale Young Africans? Kwanza namna ambavyo anacheza mpira, anafanya mpira unamtii. Ni kama vile anafanya mapenzi na mpira. Yaani anafanya mpira unaonekana kitu rahisi sana. Kuchukua mpira kwenye miguu yake inakuwa ni kitu kingine kigumu sana. Lakini sanaa yake katika eneo la mwisho, pasi zake, namna ambavyo anafunga, sasa atashine kwa sababu najua Yanga wanaenda kumuongezea huyu mwamba bonus, wanaenda kumuongezea mshahara, wanaenda kumuongezea kila kitu kwenye maisha yake. Anaenda kuwa mfalme. Ukiacha Stephane Aziz Ki ambaye aliondoka na ufalme wake, kivuli kile kimeondoka. Sasa Pacome Zouzoua ndo anaenda kuvalishwa crown ya ufalme pale ndani ya Young Africans.
Simba Sports Club ina wachezaji wadogo hawawezi kung'amua mechi kubwa.
Ni kweli, kwa sababu una mtu kama Ateba Mbida, kama Kobis. Ukiangalia movie ile ya Kombolela pale Azam sinema zetu, Kobis anapenda kula yule bana. Ni kama Ateba. Wewe niambie, Ateba leo ana shot on target ngapi? Anapigiwa pasi, control chumba sebule. Anageuka kama gari lilokata center bolt. Bado Simba lazima atafute striker ambaye anaeleweka, lakini Mukwala ni mshambuliaji mzuri ambaye ikitokea amekutana na timu za kawaida anaweza kazifunga. Lakini kwa Yanga anakutana na big brain defender na Ibrahim Abdullah Bacca Koplo. Unapitaje? Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kufunga Young Africans kwa wachezaji alionao. Labda Faisal Salum anaosemwa wampate, sababu yule ni mchezaji anayeamua mechi ngumu, ana uwezo huo. Nimeambiwa wana Jean Claude Girimugisha ambaye tayari anatajwa. Nimeambiwa wana Allan Okello. Hao ni wachezaji ambao wanaweza kucheza mechi, sababu kwanza wana energy ya kutosha, wana sanaa miguu ya mpira kuweka miguuni, lakini pia wana uwezo wa cover distance kubwa pia uwanjani. So lazima wafanye reshuffle, yani lazima kile kikosi cha Simba wakimege, walete wachezaji wengine. Hao waliopo wachache sana watabaki. Katika eneo la ushambuliaji labda Mukwala unaweza tu ukahangaika naye. Ila Ateba nafikiri leo ina shughuli yake inaweza kuwa imeishia hapa, anapaswa kupewa mkono. Lakini kwa Mutale alivyorukaruka kaonyesha watu bora wake kwenye mechi zingine kule, leo ameambiwa namna ya kucheza mechi na watu wakubwa unachezaje? Mutale ameomba maji na mechi imemshinda.
Friji, shukrani sana.
Bana, tuko pamoja sana.